Martin Kadinda, mambo vipi?
Poa kabisa, mzima.
Mzima, uko fresh?
Namshukuru Mungu.
We ni mmoja kati ya wabunifu wa mavazi ambao leo umeweza kuhudhuria katika event hii ya Lady Jaydee kutimiza miaka 20. Unazungumziaje, nikikupa nafasi uweze kumzungumzia Lady Jaydee, ni unaweza ukamzungumzia kwa namna gani?
Na ukiniambia nimzungumzie Lady Jaydee, kitu kimoja ambacho kinakuja kichwani kwangu ni legend and an icon. Ukiongelea icons wa muziki Tanzania, Jaydee ni namba moja na ndio mtu ambaye ninajivunia. Yes.
Unadhani kwa nini kumekuwa kuna rumors nyingi sana kwamba wasanii wa kike ni wasanii ambao wanakuja na kupotea, lakini msanii kama Lady Jaydee ameweza kukaa kwenye game kwa muda mrefu sana mpaka leo anatimiza miaka 20? Unadhani ni kwa nini wasanii wengi wa kike wameonekana kwamba wanakuwa wanakuja kwenye game na wanakuwa wanapotea?
Mimi nasemaga kila siku ukimwongelea Lady Jaydee ni more than mwanamuziki. Yaani kashavuka level za kuwa mwanamuziki, kashavuka level ya kuwa msanii wa kike. Yaani Lady Jaydee ni kama unavyomwongelea Michael Jackson, kama unavyomwongelea Beyonce. Yaani ni brand ambazo zimevuka ile level ambayo tumeizoea kila siku. Kwa hiyo nadhani amefanikiwa kufika hapo kwa sababu alikuwa anaamini kile anachokifanya, alikuwa anajua wapi anataka kwenda na hakuruhusu mtu yoyote aweze kumpa misukosuko, kwa sababu nadhani wasanii wengi wanashindwa kwa sababu ya misukosuko wanakutana nayo. Yaani kuna sehemu anataka kwenda anabaniwa, kuna huku anataka kwenda hivi, kuna mitihani ambayo anakutana nayo kwenda mfanya anashindwa. Lakini Jaydee ni kwamba ukibana huku nitapita huku, ukifunga huku nitapaa, ukipaa nitatambaa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo najifunza kutoka kwake, ndio maana amekuwa Lady Jaydee huyu ambaye tunamuona miaka 20 sasa.
Okay. Watu wengi wanasema kwamba ukija kwenye masuala ya mavazi, Lady Jaydee ni mtu ambaye waga adili sana na mavazi, ameonekana kuwa anavaa kawaida sana. Ukiwa kama mbunifu, unadhani ni kweli? Na kama ni kweli, una nini cha kumshauri msanii kama Lady Jaydee?
Lady Jaydee sense style yake sio Watanzania wengi walioizoea. Jaydee ni mtu ambaye anafuatilia fashion kwa kiasi kikubwa sana. Uvaaji wa Lady Jaydee ndio uvaaji wa Janet Jackson, wa kina Mariah Carey. Ana uvaaji anaoujua yeye kwa sababu ya umbo lake na mwili wake anavyoamini. Na ni mtu ambaye ameilea tasnia ya mitindo kwa muda mrefu sana. Nadhani Jaydee atakuwa ni msanii wa kwanza kutumia wanamitindo mara nyingi kwenye video zake. Na video kubwa zote za Jaydee kuanzia Machozi alikuwa anatumia wanamitindo. Ukitaka kuangalia sijui Joto Hasira, siku zote anatumia wanamitindo kwa sababu anaiamini fashion na anaamini na nafasi kubwa kwenye muziki wake.
Okay. Siku ya leo dress code ilikuwa ni green fulani, lakini we ni mtu wa fashion, mbunifu, lakini tumeona umevaa tofauti kidogo. Kwa nini haukwenda na dress code?
Leo niko kazini, I'm doing production ya show. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa unapita pita sana unatakiwa uwe na rangi ambayo iko very calm, and black is a color for professionals. Yes.
Asante. Okay. Huyu alikuwa ni Martin Kadinda, mbunifu wa mavazi kutoka nchini Tanzania. Amezungumza vitu vingi sana ikiwemo muonekano, amezungumzia vizuri msanii kama Lady Jaydee kwenye upande wa mavazi, kwa sababu kumekuwa na rumors nyingi sana kwenye mitandao kwamba Lady Jaydee ni msanii ambaye havai ile kuendana na mavazi, kufanya nini, lakini Martin Kadinda amezungumza tofauti, anakuambia Lady Jaydee zoe anavyovaa, anavaa kama wasanii wa nje huko Ulaya. Kwa hiyo kumbuka usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, platform zote, Instagram, Facebook na Twitter @celebafricatv.